Mtu anachukua kifunguu 2,000, 3,000 asubuhi, utatoa wapi? So this forces these people, unaona anapita wrong side, sio kutaka kwake. Kwa maana pia hataki aende hivi agongwe na gari, anataka afuate sheria, but sasa utafuata sheria na hauna hiyo pesa ya kufuata hiyo sheria. Kwa maana Nairobi kufuata sheria lazima ukuwe na hiyo pesa basi. So if your people can also deal with these criminals wenye wako town, si kanjo na wanajifanya county officials, tafadhali tuwashike. Wale vijana wako wa kanjo wenye uliweka ile University Way pale, hao nao ni wakanjo lakini wakora. Leo tunataka tuseme ukweli, ni kanjo lakini wakora. Nimewahonga mara mbili personally, nimepata wameshika mtu, unaangalia hana makosa yote, wanasukuma pikipiki yao, wanataka sijui shilingi 1,000. I have personally paid them hapo personally, so I know what I'm saying. So hao wanalidiwa na kasichana fulani hapo, talk to them, wafanye kama mtu amekosa washike, lakini kama mtu hana makosa wasimshike, waache afanye kazi. Na tunataka watu wetu wafanye nini? Wafuate sheria, si ndio? Si mtafuata sheria kuanzia leo? Tukitoka hapa hakuna mambo ya kuchoma magari, na hiyo information iende kila unachoma gari unalipa. Hiyo tu ndio tunataka tuseme, so that these people can know. Na kando na sisi wenye tunachoma, pia kuna wale maidolas wengine, watu wa kuvuta bangi na pombe na nini, wako tu, si bodaboda, si mtu yote. Kazi yake ajali ikitokea ni kuja kuweka cheering squad na kutafuta penye mafuta iko ya kuchoma magari za watu. We should deal with those people also. So don't allow your area ikuwe crime scene vile region amesema, ati ikuwe categorized hii ni area ya ma criminals. Tafadhali. Boda boda power. Coordinator, watu watatu ama wanne waseme shida zao mbele ya Mosi Pidua kwa hapa na wakubwa wa polisi. Tumalize hii mkutano, tuwapatie waongee mambo yao, we sign an MOU mbele ya wakubwa wote, ndio wewe ajali ikitendeka upigane na lawyers ndio hao hapa kukutetea kwa bure, na Mosi PD wamewitness hiyo kitu, utabeba msalaba wako. Twende kazi.